Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ni wakati sasa tunakwenda kusikia neno lako. Mfalme, ukaniseme nasi, ukaseme nasi. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Basi niwakaribishe katika wakati tunakwenda kusikia ujumbe ambao anataka kusema na sisi. Wageni karibuni, na ninaamini kabisa kwamba sote tutajifunza. Katika siku ya leo ambayo imempendeza Mungu sisi kuwako mahali hapa, tutaendelea na ujumbe ambao alisema nasi wiki iliyopita. Tulikuwa na ujumbe ambao unahusiana na mahusiano. Mahusiano. Ukisema hili neno mahusiano, watu wengi wakisikia mahusiano, mahusiano wanaanza kutiki kule kwenye mahusiano kati ya wawili, kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini kitu cha mahusiano, ukisema mahusiano unamaanisha ni namna ambavyo watu wanashirikiana, watu wanaheshimiana, watu wanawasiliana. Tuliangalia kwa kina wiki iliyopita. Lakini hata sisi tuna mahusiano na Mungu, Mungu wetu. Mahusiano ni neno pana, na tukaangalia kwamba mafanikio ya watu pia katika lengo lolote inategemea sana mahusiano. Japokuwa ulimwengu wa sasa hivi ukisema mahusiano imekuwa ni kitu cha mke na mwanamke na mwanaume, lakini mahusiano ni kitu kipana. Na namna ambavyo tunahusiana na watu ndio ina determine au itapelekea tufanikiwe katika nyanja fulani fulani. Kuna mahusiano kazini, kuna mahusiano kwenye jamii, kuna mahusiano ndani ya nyumba kati ya mke na mume, ambayo hayo ndio yamekuwa maarufu sana. Kuna mahusiano katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanahusiana na ulimwengu wa roho katika namna ya giza, wengine wanahusiana katika namna ya nuru. Kwa hiyo mahusiano ndio tunasema ndio msingi wa wokovu wetu, kwa sababu pia Yesu alichokuja kukifanya ni kurejesha mahusiano ambayo tuliyapoteza hapo mwanzo, kwamba tulipoasi njia ya Mungu ikatufarakanisha. Maana yake kwamba yale mahusiano ya mwanzo kati ya Mungu na mwanadamu yakapumzika kwa muda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Popote ambapo Mungu anaiona dhambi hivi mbele yake, anaihukumu. Kwa ili kwa sema kwa usalama wetu ilibidi akae kando. Unajua kuna hii kitu, kwa nini mwanadamu alifukuzwa katika bustani ya Eden? Kwa sababu angeendelea kukaa pale Mungu angemwadhibu. Biblia inasema tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pake kwa sababu ya damu ya Yesu. Ina maana damu ya Yesu imetangaza msamaha kiasi kwamba tunapoenda mbele zake haoni dhambi. Haoni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imetusafisha. Kwa hiyo Mungu anahukumu. Mungu ni wa haki kiasi kwamba anahukumu dhambi. Sasa kwa ile kwa sema kwa manufaa yetu ilibidi kwanza akae mbali nasi, ili kwamba tukishapata utakaso wa dhambi ndivyo ambavyo tunaweza kukaribia kiti chake. Unajua katika nyakati zile za wana wa Israeli wakati wanahusiana na Mungu, kulikuwa kuna chumba kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Kile chumba kuingia, alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Lakini ukiangalia maelekezo ya kuingia kwenye chumba tu ambacho kile chumba kilikuwa kina uwepo wake, kilikuwa na sanduku la agano. Kuna namna ambavyo ilikuwa masharti, kwanza lazima ajitenge muda fulani, alafu yale mavazi ayafue. Kuna namna fulani, yani akiingia kule hajatimiza yale masharti, ilikuwa nini? Harudi mzima. Na kwa hiyo walikuwa akiingia kuhani mkuu, wanasema wanamfunga kamba, kwa wanamfunga kamba ili kwamba wakiona kimya kabisa wamvute, wamtoe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu.
Pia kuna wakati ambapo wana wa Israeli walisema tunataka Musa, tunataka tumsikie Mungu sisi wenyewe. Kila siku anatuambia Mungu amesema, Mungu amesema. Musa akasema sawa, ataliwakilisha kwa Mungu katika mlima Sinai. Unaona masharti ambayo Mungu anamwambia sasa ili kusema na wao tu, kawaambia wajitenge, wajisafishe siku 7, wafue mavazi yao, wasogee, lakini kuna distance ya ule mlima akaweka kuzungumza. Mungu ni mtakatifu. Damu ya Yesu imetupa uhuru kiasi kwamba unaweza ukaamka leo hii hata hujapiga mswaki, unamwambia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano tuliangalia wiki iliyopita. Sasa kichwa kilikuwa kinasema hivi kwa ambao hawakuwa wamesikia hili somo, tuliangalia sio, nasema elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Lakini tuliangalia kwa ujumla sasa mahusiano kwa namna ya ujumla. Kwa sababu mahusiano tulisema yako katika namna mbalimbali. Katika kazi kuna mahusiano kazini, katika jamii tuna majirani, katika kanisa pia kuna namna ambavyo pia tunatakiwa tuhusiane kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia mwili wa Kristo tunazungumzia kanisa. Lakini nimejaribu kuangalia sana katika namna ya ujumla. Kwa ujumla tuliangalia katika nyanja mbalimbali, mahusiano ya kirafiki, kindugu, kikazi, na tukaangalia kwamba ukitaka uvuruge lengo lolote, kwa sababu lengo linatimizwa na watu. Ukitaka kuvuruga lengo, mahusiano yanapokuwa mabaya, mahusiano yanapokuwa mabaya, maana yake nini? Watu hawawezi kutimiza lile lengo. Cha kwanza lazima wawe na usemi mmoja, wawe na lugha moja. Tunapokuja kuona huko mbeleni, tutakapokuja kuona kanisa linalokuwa na lugha tofauti tofauti, kanisa linapokuwa na lugha tofauti tofauti, ni namna ambavyo inaweza ikapelekea lile lengo la kanisa kuanzishwa katika ulimwengu huu kutotimilizwa kwa wakati. Kwa hiyo nyuma ya kila mahusiano kuna lengo, kwamba tunahusiana sawa, lakini mahusiano haya kuna lengo la kutimiliza. Sasa hilo lengo linaweza likaathiriwa pale mahusiano yanapokuwa mabaya. Lakini pia tuliangalia maana ya mahusiano, labda niirudie kwa wale ambao hawakuwepo. Maana ya mahusiano, tulisema mahusiano ni mjumuisho. Mahusiano ni mjumuisho wa namna ambavyo kuanzia watu wawili wanaheshimiana, wanasikilizana na kushirikiana katika mipaka iliyowekwa. Kwanza lazima umheshimu mtu. Tunasema watu wana mahusiano kwa sababu wanaheshimiana. Alafu mtu unapomheshimu ndipo ambapo unaweza kumsikiliza. Kwamba kuanzia wawili tunapokutana tukaheshimiana. Kuheshimiana katika mipaka tuliyoweka, kwamba unatambua kabisa huyu nafasi yake ni ya umuhimu, nafasi yake ni hii na nafasi yake ni ya umuhimu. Ile kutambua tu kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mtendakazi pamoja nami, huyu unamfahamu, unatambua ile nafasi yake, umuhimu wa nafasi yake, hiyo ndio heshima. Alafu sasa unapotambua sasa kuna ile kumsikiliza, kusikilizana, kuwa tayari kumsikiliza mwenzako. Hayo hiyo ni moja ya mjumuiko unaojenga mahusiano. Unamsikiliza mwenzako. Ukiwa katika unasema ni mahusiano lakini huna nafasi ya kumsikiliza mwenzako, hakuna mahusiano hapo, mahusiano bora. Kwamba mimi ndio msemaji tu, siwezi kuwasikiliza wengine, siwezi kuhudumiwa na wengine, siwezi kupata kutoka kwa mwingine. Hakuna mahusiano ya namna hiyo. Kwamba mahusiano yuko tayari pia kumsikiliza mwenzako, uko tayari kusaidiwa na mwenzako, lakini pia kushirikiana, kwa sababu msingi wa kushirikiana ni kusikilizana. Kama mtu amsikilizi mtu, kama hamsikilizani, hamwezi kushirikiana. Lazima kuwe kuna kusikilizana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, mahusiano ni mjumuisho Wa haya mambo matatu. La kwanza tuheshimiane, la pili tusikilizane. Sisi ni viungo ndani ya mwili wa Kristo, tutakuja kuona. Ina maana kila kiungo kina faida kwa mwingine. Kijiona wewe ndo kiungo, wewe ndo mwili mzima, kwamba kwa sababu wewe ndo mchungaji mahali au wewe ndo mtumishi fulani mahali, kwamba wewe ndio yote kati ya yote. Hapana, hapana. Kwamba kwa sababu mimi ndio kiongozi labda wa mahali pale na mdharau. Unajua, kwa mfano kwenye maofisi yetu, kwenye maofisi kuna watu ambao unaweza ukawachukulia kawaida. Mtu anayefanya usafi, mlinzi labda pekee analinda, au mtu anayefanya garden. Yaani wale unakuta katika kazi wengine makazini huko hawaheshimu. Anamheshimu tu mkurugenzi, anamheshimu tu afisa sijui utumishi, anamheshimu tu, lakini kila mmoja yupo kwa nafasi yake. Kwa nafasi yake. Na unapomheshimu, yani ndio unajenga mahusiano naye. Unajua, kwa mfano ukipita katika ofisi kamkuta mtu pale getini, pengine ndo amekaa pale anakaribisha watu, ukawa na mahusiano naye mazuri, haukumuone au muone, unatambua nafasi yake, huyo mtu anakuheshimu pia. Yaani ndio namna ya kujenga mahusiano, kumheshimu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tukaona kwamba Ibilisi alichokifanya pale Eden ni kuharibu mahusiano kati ya Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu, sababu mwanadamu ndio alimuasi, alisema, alifitinisha ili kuharibu mahusiano, kwa sababu unapoharibu mahusiano unaharibu lengo. Sasa hebu tuangalie lengo lililoharibiwa pale Eden ni ilikuwa lengo gani? Lililoharibiwa pale, kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa lengo gani? Alafu Ibilisi amekuja kuharibu mahusiano ya Mungu na mwanadamu ili kuharibu lengo gani? Kwa sababu Ibilisi adui wake, au Ibilisi aliweka uadui na Mungu, aliweka uadui na Mungu tangu akiwa malaika. Sasa alipotupwa chini, akawa tangu mwanzo ana nia ya kuharibu lengo lolote la Mungu. Unajua iko hivi, Biblia hata sisi iko wazi kwamba sisi adui yetu ni Ibilisi. Adui yetu ni Ibilisi. Na ninaposema hivyo, katika namna ya ulimwengu hata makanisani, kuna wakati mwingine tunafundisha kwamba adui yako ni yule ambaye ni mtu, kwamba waombee sijui wafe maadui zenu, maombi ya kuangusha maadui zetu unasikia katika kanisa. Lakini adui yetu ni nani? Kwa sababu unajua mtu anapotenda jambo fulani ambalo tunasema ni jambo baya, kuna roho nyuma yake. Kwa hiyo sisi adui yetu, adui ni Mungu, ni Ibilisi. Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo ile kuwa wana wa Mungu, manake Mungu tangu mwanzo alikuwa amemkataa, tuseme amemkataa Ibilisi kwa sababu ya vile ambavyo aliasi mbinguni. Kwa hata sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, lazima nia ile ile ya kiungu ya kupingana au kupinga, sema mpingeni naye atawakimbia. Mpingeni nani? Mpingeni Ibilisi. Kwamba hata mtu akija na mawazo yake, mawazo hayo unaona sasa haya mawazo chanzo chake ni Ibilisi, unamkatalia. Kwa hiyo sisi adui yetu ni Ibilisi. Unapomwona mtu anaenda katika namna tuseme namna ya uasi. Yaani kama unashindwa kumuombea, Biblia inasema kwamba adui, japokuwa Biblia inasema adui yako akiwa na njaa asiwe mlishe, sijui nini, lakini hiyo namna ambavyo imeonesha, anasema kufanya hivyo kutamfanya ajisikie haya. Yaani tunapomwangalia mtu ambaye ndani yake kuna adui yetu, ndani yake kuna adui yetu, maana kwamba anaenenda vile alivyo kwa sababu ya yale mawazo ya Ibilisi. Kwa sababu ukisema huyu mtu ni adui yangu, ukamchukia, ukamwombea mabaya, ile possibility ya yeye kuokolewa inakuwa haipo kabisa. Inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo tunapoangalia watu wanatenda vitu fulani ambavyo wanatendea, lazima tuone kwamba hao watu pia tusiwakatie tamaa, tusiwakatie tamaa na kuwaita majina ya ajabu ajabu. Kuwaita majina ya ajabu ajabu. Sasa Ibilisi alichokifanya pale Eden, Mungu alituumba kwa lengo moja tu, kwa lengo la kudhihirisha utukufu wake, kudhihirisha uweza wake. Sisi ni kazi ya Mungu, sisi tunatangaza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lengo la Mungu kuumba ulimwengu na wote na vyote alivyovijaza ni ili vidhihirishe utukufu wake. Unajua malaika mbinguni wakiangalia ulimwengu, wanachokifanya wanafanya nini? Wanamsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona uweza wake, wanaona utukufu wake. Sasa alichokifanya Ibilisi ni kuwa, unajua kwa mfano ukiwa umeandaa shamba lako zuri, alafu mtu akaja akatupa mbegu ambazo ni tuseme ni magugu. Maana yake kwamba anaharibu ile kazi yako, si ndio? Anaharibu ile kazi yako ili ionekane mbaya, ili ionekane mbaya. Kwa hiyo alichokifanya Ibilisi ilikuwa ni lengo la kuvuruga ile kazi ya Mungu. Kwamba Mungu alikuwa anategemea, amemuumba mwanadamu, amempa mamlaka katika ulimwengu huu, akawa anatazamia kwamba kazi aliyoifanya akapumzika, akastarehe, akasema hakika hii ni njema, iendelee kuwa njema. Na unajua ni hiyo namna ya kufanya vitu kwa ufahari ipo hata sisi ndani yetu. Unaweza ukafanya kitu sio kwa sababu kinakufaidisha, ila kwa sababu ni fahari. Unaweza ukatengeneza bustani nzuri. Sababu bustani nzuri ukiangalia tu unafurahi, mazingira mazuri. Ukikaa ukiangalia unaona yes, nimekaa kwenye mazingira mazuri. Unatengeneza nyumba nzuri na details nani, unakuta vitu vingine havitusaidii, rangi nzuri. Yaani kwamba sio kwamba vina mchango katika maisha, lakini ukikaa ukiangalia ukisema yes, this is my house, this is my garden. Hii ndi kuna watu wengine wanafuga viumbe ambavyo hata haviliwi, ni kwa ufahari, kwa kufurahi. Kwa hata Mungu alipofanya ulimwengu ilikuwa ni kama mtu ambaye anafanya garden, anafanya kitu kizuri kwa kufurahi. Sasa Ibilisi alichokifanya, kwa sababu alipewa tayari mamlaka mwanadamu ili aweze kusimamia uumbaji wa Mungu, akamshawishi ili aache kuhusiana na yule Mungu alimfanya. Lakini lengo ni nini? Ni lengo kuharibu. Lengo lake hasa ilikuwa ni kuharibu ule utukufu wa Mungu. Baada ya mwanadamu kutangaza utukufu wa Mungu, namna anavyoenenda, namna anavyofanya, tuanze kufanya tofauti. Tuanze kufanya tofauti na sema ile namna ya asili ya Mungu. Ndio maana tukiangalia namna ambavyo mwanadamu anaenda katika ulimwengu huu, maasi yanayofanyika katika ulimwengu huu yanaenda kinyume na nini? Yanaenda kinyume na ile njia ya asili ya Mungu. Ukiona wanadamu wanauana, Mungu hakutuumba tuuane. Ukiona wanadamu watu wanatamaniana katika namna ambavyo sivyo sawa, sio namna ambayo Mungu aliumba. Ukiona watu wanachukiana, sio namna ambayo Mungu aliumba. Yote imetokana na nini? Na mwanadamu kukaa mbali na uso wa Mungu. Kwa hiyo mahusiano yanapoharibika, tutaanza kuona. Unajua hata kwa mfano ukiona kwamba mtu labda alikuwa na mahusiano katika familia vizuri, alafu ghafla mahusiano yakaharibika, akatoka, anaweza akawa ni muhuni, anaweza akawa ni mtu wa kisirani. Kuna namna ambavyo inaweza ika-affect maisha yake. Kwa hiyo ile mwanadamu kupoteza mahusiano na mbingu ambazo zimemuumba, ndivyo ambavyo anaenenda. Kwa hiyo mahusiano kuharibika inaweza ikasababisha vitu kutokea. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo tukaviona kwa sababu ya nini? Kuna mahusiano ambayo yalikuwa ni ya muhimu yamevunjika. Tukaangalia mambo yanayojenga mahusiano. Hii tu ni highlight iliyopita. Mambo yanayojenga mahusiano tukaangalia ni kujifunza kutoka katika chanzo kimoja cha habari chenye maudhui moja ya habari. Kwamba ukitaka kujenga mahusiano, hakikisha kwamba nyie ambao mna hayo mahusiano, taarifa mnazozipokea, namna ambavyo mnajifunza katika chanzo kimoja cha habari. Tukaangalia kwa kina sana. Ukitaka kuona watu wanapangaranyuka, huyu ajifunze kwa Mungu, alafu huyu akajifunze kwa Ibilisi. Hakuna kitu kitakachosimama hapo. Huyu ajifunze kwa huyu, alafu huyu akajifunze kwa huyu. Hakuna kitu kitakachosimama. Kwa hiyo mahusiano yanajengwa pale ambapo sisi wawili tunajifunza katika chanzo kimoja cha habari. Ndio maana hata hii imani eti wa imani huyu na huyu wa imani huyu, alafu mnajenga familia.
Taona watoto watakavyovurugana. Taona watoto watakavyovurugana. Chanzo kimoja cha habari. Na mnapokuwa na chanzo kimoja cha habari ndio ile kufanana. Unajua kinachowafanya hata mke na mume kufanana ni kwa sababu wana share common information, wana share taarifa moja, wanajua sawa. Unakuta hata wakiongea unaona kabisa wanaongea sawa. Nini? Hawa watu wanajifunza pamoja, hawa watu wanasikia habari moja, anachokijua mme anakijua mke. Hiyo inawafanya watu mfanane, inawafanya watu mfanane. Hata kwenye familia, ukiwa unazungumza na watoto wako, ukiwa unawafundisha watoto wako, mkiwa mnajifunza sawa, mnafanana, mnafanana. Kwa vyanzo vya taarifa vinavyofanana, mnakuwa mnafanana. Ukiangalia kwa mfano, kuna baadhi ya sema congregations, baadhi ya makusanyiko, ukiangalia wale ambao wanashiriki pale, wakiongea tu wanaweza kusema we uko chini ya mwalimu fulani. Kwa nini? Kwa sababu wakiongea hata watatu, unajua hao wawili hao wametoka sehemu moja, kwa sababu ya information. Kwa hiyo unapotaka kujenga mahusiano, lazima hizi vyanzo vya taarifa. Tulizungumza kwa kina hii na highlight, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Tukaangalia pia kukusudia kusaidiana, lakini pia tukaangalia mambo yanayoharibu mahusiano, ndio hiyo opposite, kusikiliza kila kitu, lakini tabia ya ubinafsi. Sasa leo nataka tuendelee mbele kidogo, tutaangalia umuhimu wa kuitambua nia ya kila mahusiano ambayo sio ya asili. Umuhimu wa kuitambua nia ya kila mahusiano ambayo sio ya asili ambayo unayaanzisha. Unajua kuna mahusiano ambayo ni ya asili. Mahusiano ya asili ni mahusiano ya kindugu. Kwa mfano, unapokuwa na ndugu wa damu au ndugu katika Kristo, hayo ni mahusiano ya asili ya moja kwa moja, kwamba nimezaliwa na huyu amezaliwa. Yaani hayo mahusiano, hapo mahusiano ni sio ya mimi kupenda. Kuna namna ambavyo ni mahusiano ambayo yanatokea kiasili kabisa, kwamba amezaliwa katika familia yao. Hayo tunasema mahusiano ya damu, kwamba huyu ni dada yake, utake usitake, huyu ni dada yake. Japokuwa inaweza kawa sio mahusiano mazuri, lakini hayo mahusiano lazima yatakuwepo, kwamba utatoa yote, kwamba hatuzungumzi, hatusalimiani, hatushirikiani, lakini status ile ipo, hauwezi kuifuta. Atajulikana huyu ni dada yako, huyu ni mzazi wako, huyu ni hiyo status haiwezi kafutwa hata kwa namna yote. Kwa hiyo kuna mahusiano ambayo sio ya asili, ambayo tunazungumzia hayo sio ya kindugu, kwa maana ya, na tunapozungumzia hata ya kindugu kuna mahusiano tunasema ndugu katika imani, lakini kuna mahusiano ya ndugu katika damu, kwamba ndugu katika imani pia ni mahusiano ya kindugu, kwamba mimi nimempokea Kristo, wewe umempokea Kristo huko, sisi sote ni watoto, tumefanyika watoto wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hata kama hatuongei, sisi ni ndugu. Yaani hayo utake usitake, hayo ni mahusiano yenye asili moja. Lakini kuna mahusiano ambayo ni tunasema yanatokana na mazingira. Mazingira inawezekana mahusiano ya mazingira ya kazi, ya kikazi, kwamba umeajiriwa sehemu fulani, pale unakutana na watu kulingana na mazingira pale, lazima mtakuwa na mahusiano ya kikazi. Hayo yanatokana na mazingira. Jirani, umeenda kama kupanga au kujenga sehemu fulani, yaani pale una majirani, wale tayari ni majirani zako. Kwa mahusiano ya nini yametokana na mazingira, yametokana na mazingira. Sasa kuna umuhimu sana hasa haya ya mahusiano yametokana na mazingira. Kuna umuhimu sana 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 wa kutambua mahusiano hasa yanatokana na mazingira, kutambua nia ya wale ambao unahusiana nao, ili kuweza kulinda nafsi yako na uharibifu. Kwa sababu mahusiano ambayo yanatokana na mazingira, usipoweka mipaka, usipotambua nia ya wale ambao umekutana nao katika mazingira tu, kuna namna ambavyo wanaweza wakakutoa katika reli.
Kwamba lazima ujiwekee mipaka unapohusiana na wale ambao wanatokana na mazingira. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kawa na mahusiano na watu wa saluni kwa mfano, kwamba huyu unajua mimi naenda kwenye saluni fulani. Unajua hayo ni mahusiano pia ya kikazi. Mahusiano pengine ya fundi na fundi wangu fulani ni mahusiano ya na boda wangu, nasema na boda wangu. Hayo unajua hapa ni kinacho mahusiano yangu mimi na huyu mtu ni mahusiano yanahusiana na usafiri. Kwamba nikitaka usafiri na boda, nikitaka kitu fulani, nikitaka kitu fulani hivyo. Sasa ni muhimu sana unapohusiana na watu wa namna hii. Unapohusiana na watu wa namna hii ni muhimu sana kuweza kuweka mipaka. Kuweka mipaka kwa ajili ya kujilinda nafsi yako. Kwa sababu nimeona watu wengi sana wamevuruga maisha yao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ameenda kwenye sehemu ya saluni, pengine masuala ya urembo, alafu kule kuna badala ya afate kilichompeleka pale, anaachilia mafaili mengine ambayo yangetakiwa yaende kwenye ofisi nyingine. Yaani kila sehemu mnapohusiana, hasa na hao tunaokutana kwenye mazingira, lazima upambanue kwamba niko na mahusiano haya kwa lengo hili tu. Yaani hiyo itakusaidia kwamba niko kazini, najua nipo kazini. Nikiwa kazini, mahusiano yangu mimi na watu wa kazini ni kazi. Usilete mambo ya kanisani ukapeleka kazini. Kwamba mimi nipo kazini pale, lakini kazini pale nataka ni unaitwa sijui mchungaji. Kanisa kazini, kazini ni kazi. Ukiwa kazini, mahusiano yako na wale ambao ulioko kazini pale ni mahusiano ya kikazi. Usianze kuleta masuala ya kazini kwa watu, ukaanza kuleta masuala ya kanisani. Ukaanza kuleta masuala ya chumbani, mahusiano yako na mke wako, ukaanza kupeleka mafaili hayo, ukaanza kuyapeleka sijui kwenye saluni, kwenye kazi. Yaani yanaweza yakakuvurugia. Yaani utaumizwa. Unajua utaumizwa. Moja ya kitu ambacho kinaweza kumuumiza mtu ni pale ambapo taarifa zake zinaenda mahali pasipo sahihi. Unajua katika maisha unaweza tunasema unaweza kwa sababu ya taarifa zako kuna namna ambayo ukakosa kibali. Kuna vitu unataka kuvifanya katika jamii, lakini kwa sababu taarifa zako zimezagaa ukakosa nini? Kibali. Ndio maana uwe makini pia unapozungumza kwenye public kama hivi, kwa sababu unaposema watu wanaandika. Sema sisi ni barua, watu wanatusoma. Leo hii umezungumza ukazungumza kitu ambacho pengine ni cha aibu, alafu baadaye unataka kufanya kitu, watu wanaangalia CV yako, wanakureview, ehe, hivyo huyu mtu yuko vipi? Wakiangalia jamaa alisema hivi, kwisha habari yako. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwamba unapokuwa na mahusiano, especially mahusiano ambayo yametokana na mazingira ya kazi, mazingira pengine ya majirani, mazingira pengine ya namna yoyote. Na ninaposema kikazi, inawezekana kazini unakofanya, inawezekana ni fundi wako, inawezekana ni labda ni chombo cha usafiri, inawezekana yoyote yule ambaye unahusiana naye katika nyanja fulani. Tujitahidi sana sisi kama waamini kuweka mipaka. Kuweka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu cha muhimu mno. Ujue nia ya mahusiano haya, mahusiano haya, mahusiano haya. Na katika hili, unajua katika hili, sasa hapa nizungumze kidogo. Kwa mfano kuna uchumba. Unajua uchumba pia, uchumba. Kuna uchumba, mahusiano sema ya kiuchumba. Lakini pia kuna mahusiano ya mke na mume. Uchumba unaweza kutokana na mazingira kwamba bana, kutokana na mazingira labda ya yetu ya nini tumekutana, tumeingia katika uchumba, si ndio? Hayo ni namna Lakini kisha kuwa ndoa, ndoa ni ya kindugu, mke na mume, tunasema mmeshaingia katika undugu. Sasa tunapozungumza katika zama zetu hizi, katika zama zetu kuna kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze hiki, naona kina trendi sana katika zama zetu. Kuna urafiki, kuna uchumba, alafu kuna kitu kinachoitwa dating. Mnashasikiaga kwamba watu wana date, dating, si ndio eh? Kwamba watu wana, sasa hiki kitu cha kudating hiki ni aina ya mahusiano ambayo inaibukia katika zama zetu. Sasa lazima tujue hivi dating, hii kitu cha dating nia yake hasa ni nini? Itatusaidia maana hiki kitu wanakipromote kweli kweli katika, ukiangalia katika filamu mbalimbali, ukiangalia katika music watu wanaweza wakasema dating, dating. Unajua ilibidi mpaka nikabidi nikatafuta kwenye dictionary hivi dating ni kitu gani? Ni kitu gani dating? Maana ni kitu ambacho hakipo katika urafiki, hakipo katika uchumba, kipo katika, lakini ni kitu ambacho kinatokana na mazingira. Watu mmekutana kutana bana, can we date? Wazungu wanasema can we date? Tunaweza tuka date. Lakini dating ukiangalia katika namna ya namna ni namna tu ya kupoteza tu muda. Yaani ukiangalia dating ni kupotezeana muda, kwamba pengine mtu hana sehemu ya hana kitu cha kufanya, hana kitu cha nini, anataka tu ile kurefresh, anasema ku hang out na wewe au kuchat tu na wewe. Yaani ni kitu fulani, mahusiano ambayo yako nia yake ukiangalia sio nia ile ambayo ni, kwa sababu kuna urafiki, unajua huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, lakini dating ni namna ambavyo nimeangalia kwenye dictionary hapa, anasema hivi kwenye dictionary ya Oxford anasema ni social au romantic appointment. Romantic appointment, kwamba ni mtoko wa kimakubaliano, kwamba tunakuwa tunahusiana, lakini mahusiano hayo ni yamekaa kimakubaliano zaidi, aidha makubaliano ya kiromantic au social. Social ni kama kufarijiana, yani hivyo. Sasa ukiangalia nia ya hii kitu, ukiangalia nia ya hii kitu katika zama hizi, ukiangalia nia ya hii kitu katika kanisa hii kitu ipo kwamba haipo katika urafiki, haipo katika uchumba, lakini mahusiano ambayo yanaibuka tu pap katika mazingira. Tunasema bana sisi tuna date. Nia yake ni kutulizana. Hata katika kutulizana huko anasema ni romantic appointment, kwamba inawezekana mtu pengine anasema ana mhemko, anataka tu awe karibu na wewe ajisikie, lakini mara nyingi aina hii ya mahusiano, na hii nimeizungumza kwa sababu ni aina ya mahusiano ambayo sasa hivi inalitesa kanisa. Inalitesa kanisa. Hii kitu cha dating. Nia yake hasa ni kutulizana, nasema kufarijiana. Inawezekana mtu hajaambiwa bana wewe mzuri, wewe sijui hauja, wewe unapendeza, wewe una. Kwa hiyo akipata mtu ambaye anamwambia mwambia hivyo labda kwenye message, kwenye nini. Yaani huyo mtu hajatangaza nia kwamba bana mimi nataka kukuoa au nataka kufanya nini. Yaani unakuta anaachilia maneno fulani fulani ambayo angalau ujisikie vizuri. Si ndio eh? Wakati mwingine anakutoa out sehemu ambayo hujapewa, hata sehemu ambayo hujawahi kutolewa out, mnaenda mnakaa mnakunywa juisi na nini, unajisikia yes na mimi. Lakini huyo mtu hajatangaza nia yoyote. Hajatangaza nia kwamba bana mimi na unajua iko hivi. Nasema hivi. Mtu anapokuja kwako. Hapa sasa nazungumza na sisi vijana. Mimi nishaoa. Kwa ambao hawajaoa, anapokuja kwako au wewe unapoenda kwa, lazima useme ni, unajua katika hata ulimwengu unapoenda katika jimbo unasema unatangaza nia. Kutangaza nia maana yake unatangazaje? Kwamba mimi natangaza nia ya kupata ubunge, si ndio eh? Au kupata udiwani au kupata, unatangaza nia. Sasa mtu anakuja kwako anakuambia can we date? Tunaweza tukawa na mahusiano. Mahusiano hayo lazima ujue nia yake. Na ndio maana ya kutangaza nia. Nia lazima ujue outcome. Kwamba bana tuwe na mahusiano ya kibiashara. Kwamba bana tunajua sisi tutaanzisha biashara, si ndio? Biashara fulani. Lakini mtu anakuja kwako Tuwe na mahusiano bana, nakupenda, na mimi nakupenda, basi yani hivyo tu kupenda. Hajakwambia anataka. Unajua mtu ambaye anakuja serious anakuambia kabisa, bana, mimi nataka uwe mke wangu, hivyo moja kwa moja. Lakini kuna mtu anaweza akaja akahang kwamba ile juu juu, wala hatangazi nia yake ni nini. Anatengeneza mahusiano ya tunasema hiyo dating, kwamba niko hapa juu, wala hujui, unaenda tu, mnaenda bana, akikuhitaji mnaenda, mnatoka story kwenye message, wakati mwingine usiku lakini hajatangaza nia. Kwa ni muhimu sana katika mahusiano yoyote ujue nia, ujue nia ya hayo mahusiano. Nia ya hayo itatulinda, itatulinda. Nia ya mahusiano, nia ya mahusiano. Na haya mahusiano ya dating haya ambayo hata katika kanisa saa hizi yako sana, kwamba kuta mtu tunakuwa na, lakini haujaweka wazi kwamba bana, huyu mimi nataka nimuoe. Unajua ukishaweka wazi huyu nataka nimuoe, huyu nataka wewe uwe mke wangu, inasaidia kitu gani? Inasaidia, hiyo ni dhamira ya wazi, kwa sababu unasema ukisema kitu kinakuwa. Kwa sababu nataka wewe uwe mke wangu, maana yake kwamba hata ikiwepo kwa sababu nilisema. Lakini mtu ambaye hajawahi kukwambia alafu akwambia tuna mahusiano, au mtu akwambia nataka uwe mchumba wangu, bado uchumba ile nini? Kwa sababu uchumba ni hatua. Kwa bana, mimi nataka uwe mchumba wangu, mtaishia kwenye uchumba. Lazima azungumze kile ambacho anataka kiwe, kwa sababu uchumba ni sema ni process. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ni muhimu sana sisi kama waamini, hii kitu cha sema dating, mahusiano ya dating, sisi kama waamini nia yake sio njema. Katika movie naangalia filamu, unakuta watu tu wamechukuana namba, wanaanza kuchat, kudate, mara kesho unakuta wamelala, mara kesho, yaani hakuna kitu cha sema ile nini, ile commitment, total commitment. Ni ile tu kujisikia ile vizuri. Sasa changamoto ya hii kitu ni nini? Changamoto ya hii kitu ni kwamba nini? Unakuta watu mnakuja kufanya vitu ambavyo vinatengeneza memory. Alafu baadaye ile memory, unajua kati ya kitu ambacho ni hatari sana ni memory, kumbukumbu. Kumbukumbu inatesa kwamba umedate na mtu alafu mkafika kwenye hatua fulani, alafu pengine baadaye ile dating haija kutengeneza mahusiano ya uchumba na mke. Kuna sema ile memory mnayo inakuja inasababisha nini? Inasababisha uko na mwenzi wako ambaye pengine mmeshaoana, mkikutana na yule mwingine unaanza kumwangalia, unaona sasa huyu pengine kuna hatua fulani imeshafika. Yaani kuna vitu lazima utaanza kuvikumbuka. Sasa hapo kama Mungu hajaingilia katika, hajakutoa katika, sema hajakutoa katika hajakuingiza katika wokovu, imani yako ikakua. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ukakumbuka baadhi ya vitu, alafu yule pengine ulio naye ukaanza kumshusha kwamba lakini huyu bana nakumbuka, nasema vibe lake lilikuwa la ukweli. Unaanza kukumbuka vibe la huyu, vibe lake lilikuwa la nini? Kuna memory ambayo tayari unayo. Kwa hiyo kama unaingia kwenye mahusiano, lazima mahusiano nia yake ijulikane, nia ya mwisho kabisa. Bana, mimi ni nia yangu ni hii ya mwisho. Lakini sio mahusiano ya vibe kwamba kutafuta tu vibe la memory hiyo ambayo ulionayo itakuja kukusumbua baadaye, itakuja kukusumbua. Na memory hizi zinasumbua. Sema kweli, memory zinasumbua. Utaanza kucompare huko baadaye, unaanza kucompare huyu sasa, huyu mziki wa huyu ilikuwa mziki wa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujiepushe sana na mahusiano ya namna hii. Lazima tujue nia, tujue nia. Unajua iko hivi, ukiwa na mtu ambaye mnasema watu wana date, sometimes ni kama una beti, yani uko hapo kwamba hivi, hata unajua kubeti maana yake ni kama bahati nasibu hivi, kweli kuna safari kweli hapa, yani haujui mnakoelekea, yani just kufurahishana. Sasa elewa tu hivi, yani hayo ni mahusiano, nasema mahusiano kupoteza muda, mahusiano ya kupoteza muda. Lazima mtu anapokuwa na mahusiano, sema Biblia tunasema tukomboe wakati. Tusiwe na mahusiano na watu ambao hatujui lengo lake hasa, target yake. Mimi nikiwa mfano nikikutana na kinyozi najua huyu bana mahusiano yangu mimi na yeye Masuala ya kunyoa, masuala ya pengine kama ni ufundi, fundi gari, najua wewe masuala ya yaani lazima ujue ili uweze pia kuukomboa wakati. Lakini mahusiano yale ya kupotezeana muda, bana uko wapi? Unaweza ukaja hapa mara moja hapa tupate juisi, tupate nini? Wala hakuna kitu chochote cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni katika kanisa, tunajua tutakuja kuona huko mbeleni katika mwili wa Kristo kuna ile kujengana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiki kitu cha dating ni kitu ambacho hakizungumzwagi sana katika kanisa, lakini kipo. Watu hawatangazi nia. Hawatangazi nia. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu mwambie moja kwa moja. Bana mimi kwa mfano watangaza nia katika kipindi cha uchaguzi. Mimi bana jimbo hili nataka kuwa mbunge, nataka kuwa diwani, nataka kuwa, unazungumza kile ambacho unataka uwe. Sasa wewe unakuwa na mahusiano ambayo hautangazi nia, haujui nia ya mahusiano hayo ni nini. Mtapotezeana muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kimoja unajua mahusiano ya dating, kwa nini nimekaa hapa? Sijajua kwa nini nimekaa hapa, lakini mahusiano ya dating hasa yanasukumwa na sema vichocheo, tamaa ya mwili. Na tamaa ya mwili kiuhalisia, tamaa niseme hivi, tamaa. Unajua tamaa imepewa jina baya, imepewa kwamba ukisema neno tamaa mtu anasema ah, jamaa tamaa. Tamaa imewekwa na Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa tamaa kama tamaa sio dhambi, ila unatamani nini? Tamaa sio dhambi. Ndio maana imewekwa ndani ya mwanadamu. Mungu aliwakataza wana wa Israeli kupitia ile sheria ya zile amri 10 wasitamani, lakini aliwaambia usitamani mali ya jirani yako, usitamani. Kwa kumbe kutamani cha kwako it's okay. Nikimtamani mke wangu, nikitamani vya kwangu, unajua unapokitamani pia utakitunza. Unajua ni tamaa imewekwa ili kwamba kama ni cha kwako uweze pia kukithamini kwamba this is my wife, huyu ni mke wangu, hiki ni cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tamaa sio kitu kibaya, lakini ubaya unatamani nini? Kitabu cha Kutoka 20:17, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Kwa hiyo kumbe kutamani ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mtu. Sasa kwa sababu kiko ndani ya mtu, lazima tuwe makini kwamba hii tamaa nilionayo hii, kuna namna ambavyo nikikaa katika mazingira fulani, alafu hayo mazingira, kwa sababu unajua iko hivi. Yaani kama hiki kitu kiko ndani ya mtu, kiko ndani ya mtu. Yaani hiyo hata ufanye maombi vipi kwamba eti unakemea roho ya tamaa, hiyo ipo, hiyo ipo. Sisi tuna miili yetu hii inatamani. Kama vile ambavyo unatamani chakula. Unajua wakati mwingine tunazungumziaga mara nyingi kusema tamaa, unazungumziaga tamaa la pengine ya viungo vya uzazi, si ndio? Tupunguze ile tafsiri. Tamaa ya viungo vya uzazi ndio tunaizungumziaga sana. Lakini hata kula, mtu ukikaa, si unasikia njaa? Kaa unasikia njaa kwamba nasikia njaa bana. Unatamani bana, natamani chips leo. Tamani, unaenda unachukua chips zako, unachukua nini? Unakula, si ndio eh? Kwa mwili huu ile asili ya kutamani vitu inao. Ile asili ya kutamani vitu iko ndani yetu. Iko ndani yetu. Kwa hiyo kwa sababu iko ndani, Mungu aliitengenezea mazingira kwamba kwa sababu ya tamaa kila mtu awe na mke wake, awe na, kama kwa sababu ya tamaa ya tumbo, tumbo linahitaji chakula, linatamani kula vitu. Uwe na kazi ambayo inakupatia kipato, utanunua chakula, kwamba nikitamani kitu fulani naenda nakinunua na kila, si ndio eh? Unakuwa na availability nacho, unakuwa na una uwezo wa kukipata. The same as kwenye hii kitu cha tamaa ya viungo vya uzazi. Tumia hilo neno la kibiolojia. Na kwa mwalimu wa biolojia hapa. Pia nayo imetengenezwa mazingira kwamba nikiwa nahitaji kufulfill. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:2 anasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Anasema na kila mwanamke na awe na mume wake.
Kwa sababu hiyo kitu, yani viungo hivi, viungo viko active. Hiyo haijalishi umeokoka haujaokoka, viungo viko vinachemka, viko vizuri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa Mungu akatengeneza mazingira kwamba kwenye kitabu cha Methali 5:17 sema unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Akaenda huko chini akasema chemchemu yako na ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Hii kitu unywe maji ya birika lako mwenyewe, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kile cha kwako ndio ukitumie, ndio ukitumie. Sasa ukiwa katika dating pengine, alafu pengine na kwa sababu hii kitu ni cha asili, unaweza ukajikuta unasema umekunywa maji ambayo hujui hii ni birika la nani. Maana dating ni kama kubeti, umekaa pale hujui uhakika wa. Sasa ikitokea kwamba ndio safari kaishia hapo, ni hatari. Ile experience baadaye inakuja inakusumbua, zile kumbukumbu. Na mtu asikwambie kwamba oh bana, unajua huyu ni mpendwa, kwa hiyo mpendwa mwenzangu nini, yani iko hivi, sema viungo viko active siku zote, viungo viko active. Kwa hiyo usimwamini mtu hata kama ni sema bana huyu ni mpendwa mwenzangu. Unajua kuna ile namna nazungumza kitu kwamba kwa sababu ni mtumishi wa Mungu bana, kwa hiyo unakuta labda hata maombi pengine mnasema maombi hakuna. Lazima ujue kwamba sisi wanadamu tuko vizuri. Mungu ameumba viungo hivi viko vizuri, yani viko vizuri active muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mpakwa mafuta kabisa. Daudi alikuwa tena katika watu ambao wasema waliupendeza moyo wa Mungu. Daudi alikuwa na mahusiano na Mungu, aliupendeza moyo wa Mungu. Lakini Daudi kilichomvuruga ni pale alipomwangalia mke wa Uria ambaye alikuwa ni mmoja wa watumishi wake, akamtamani, akaingia kwenye mahusiano naye. Alikuwa ni mpakwa mafuta huyu jamaa, alafu alikuwa ni mfalme, akaenda kumvamia mke wa mtu, alafu akamuua mume wake. Nini? Viungo vinachemka. Alimwona anaoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba mahusiano tunayoyaanzisha, alafu tuelewe kwamba na nature pia ya miili yetu. Hizi kitu cha dating sio kitu kizuri katika kanisa. Na kitu kingine ambacho nataka nikiseme hapa, hata Mungu pia, Mungu bana huchunguza nia. Unajua tunaposema tunahusiana na Mungu katika maisha yetu, tunahusiana na Mungu. Mimi Mungu ni baba yangu. Lakini unaposema Mungu ni baba yako, kila ambacho unakiwaza kwa habari ya Mungu, Mungu anachokiangalia, anaangalia nia. Anaangalia nia yako ni nini? Nia yako, msukumo wa hicho ambacho pengine unakitaka kwake. Nia yako ni nini kwa habari ya kile ambacho unakizungumza kwa habari ya Mungu? Kuna watu wanaenda mbele za Mungu, sawa, Mungu ni baba yangu. Lakini unaenda mbele za Mungu, kuna kitu unakitaka kwake. Lakini nia yako, kwamba mna mahusiano naye, lakini kwa nia ambayo sio sahihi. Sio sahihi. Kwamba bana, wewe niende kanisani kwa sababu najua Mungu atanibariki. Mungu ataniponya. Mungu atanipa mali. Tunawaaminisha hata watu katika Injili kwamba njoo kwa Yesu utapata sijui ABC material things ya ulimwengu huu. Though sawa, ukienda Mungu anatuita kwake. Mungu anatuita kwake tuupokee ule uzima wa milele. Lakini Mungu anachokihitaji hasa ni mahusiano. Yaani unajua unaweza ukajenga mahusiano kwa sababu kuna kitu utapata kwake. Lakini Mungu anachokiangalia, anataka mahusiano ya siku zote. Mimi na sawa, naweza nikakupa baraka, naweza nikakupa kila unachokihitaji, naweza nikakupa nguvu. Lakini Mungu anachokitamani katika maisha yetu sio kwa sababu ya material things, kwa sababu ya vitu ambavyo tunaweza kupewa, baraka, uponyaji na kadhalika. Sasa katika leo hii, katika zama zetu leo hii, watu wengi tunamtafuta Mungu kwa ajili ya projection zetu, kwa ajili ya tunataka tumtumie Mungu. Kwamba mahusiano yetu sio kwa nia ya kuhusiana naye, ila kwa nia ya kupata vitu kutoka kwake. Mungu anachunguza nia.
Kenda mbele zake anaangalia nia ya moyo. Yohana 6 mstari wa 24, kuanzia mstari wa 24. Yesu hapa alikuwa anazungumza, kuna scenario moja aliwalisha watu wengi. Sasa kuna watu wakawa, kundi likazidi kumfuata. Akawaambia basi mkutano walipoona kuwa Yesu hayuko wala wanafunzi wake hawako, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Mbona walikuwa wanamtafuta Yesu? Anasema hata walipomwona ng'ambo ya bahari wakamwambia, Rabi, wewe umekuja hapa lini? Yesu akawajibu akasema, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta sio kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Sema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Walikuwa wanamtafuta Yesu kwa sababu ya mikate, kwa sababu walikula wakashiba. Kwa hiyo mahusiano walikuwa wanayatafuta na Yesu kwa sababu unajua huyu mtu wa mikate, huyu ni mtoa mikate. Anasema nyinyi mnanitafuta sio kwa sababu ya, akawaambia kabisa kwamba kwa nini mnakitafuta chakula chenye, kwa nini msitafute chakula kidumucho cha uzima wa milele? Hapa anazungumzia neno kwamba hao wanamtafuta sio kwa sababu ya kumsikia, kwa sababu ishara ilikuja kwa ajili ya kuthibitisha tu lile neno ambalo lilisema, kumthibitisha kwamba yeye ndiye. Lakini hawa wakushikamana na kwamba lile ashirio kwamba bana hii ni ashirio tu kwamba unajua ishara iko hivi, ishara inaelezea, inaonesha kitu halisi. Kwamba ukisema ishara bana, ukienda pale ukiona ishara hii ujue hapo ndo penyewe. Kwa hiyo ishara sio kitu chenyewe, ishara ni kinadhihirisha kitu chenyewe. Kwa mfano hapa tunapoona watumishi wa Mungu wanawaombea watu wanaponya, si ndio? Kwamba ile inathibitisha kwamba huyu ishara hii itafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo ukiangalia utajua huyu anamwamini Mungu. Kwa hiyo ishara iko pale kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuonesha kile kitu halisi. Sasa hawa walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Walimfuata Yesu kwa sababu, kwa hiyo walijenga mahusiano ya Yesu kwa sababu ya mikate. Kwa hiyo ni muhimu sana tujitafakari sisi. Kwa nini tunamtafuta Mungu? Tunamtafuta Mungu kwa ajili gani? Kujenga mahusiano naye binafsi, au kuna kitu tunakichesi? Tunataka tumtumie Mungu kwa ajili ya mambo yetu wakati mwingine ku. Na katika zama hizi niseme, unajua kwa nini zama hizi Mungu adhihirishi sana nguvu zake? Adhihirishi nguvu zake katika, kwa sababu unajua sisi nguvu ni za Mungu, na Mungu anaweza akaachilia nguvu kwa kila amwaminie. Kila amwaminie. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu kati ya kitu ambacho ni hatari sana ni nguvu. Ni nguvu. Hivi Mungu akikupa nguvu zake utazitumiaje? Akiachilia nguvu zake ukawa na uwezo wa kusema tu ha, utazitumiaje? Kwa sababu nguvu zinampa mtu kitu kinachoitwa mamlaka. Unapopokea nguvu, unapokea nguvu za Mungu. Hizo nguvu ambazo tunazipokea tutazitumiaje? Na ndio maana Mungu aachilie nguvu, kwa sababu anajua akiangalia wanadamu, anaona hawa wanadamu nia yao sio kwamba nikiachilia nguvu zangu kwa huyu mtu anaweza akazimisiuzi, akazitumia vibaya. Akazitumia vibaya. Kwa ili kukuokoa na ili kujilindia jina lake, Mungu anaona tumwachie huyu mtu atumike tu katika level hiyo hiyo, lakini sio katika namna ambavyo nguvu zangu zitamthibitisha, kwa sababu unajua nguvu zikimthibitisha huyu mtu tunampoteza kabisa, lakini atanidhalilisha. Atanidhalilisha. Kwa hiyo tunapohitaji nguvu za Mungu, lazima Mungu atutrust. Unajua nguvu ni kitu ambacho kwa mfano katika leo hii unaweza ukampa mtu pengine mamlaka, mtu ambaye hajakomaa. Kuna mamlaka fulani anaipata ambaye hajakomaa. Anaitumia ile mamlaka kwa ajili ya kujisifu, kwa ajili ya kujionesha, kwa ajili ya kufaidisha tamaa zao. Kuna watu wanatumia madaraka yao kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutimiza tamaa zao za mwili. Kuna watu wanatumia madaraka yao pengine kwa ajili ya kujilimbikizia na kadhalika, kwa ajili ya mambo ya kusema kujisifu na kadhalika. Je, Mungu kwa nini aachilie nguvu zake katika maisha yetu?
Anatuamini kwamba nguvu zake atakapoziachia kwetu tutazitumia kama vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo Mungu anaangaliaga nia, anaangalia. Wakati mwingine tunashangaa kwa nini nguvu za Mungu hazijidhihirishi katika kanisa. Kwa sababu katika kanisa limejaa ubinafsi. Kanisa limejaa kujisifu, kiburi. Kanisa limejaa maonesho, show off. Unajua Mungu akiachilia nguvu zake katika, unaweza ukaenda barabarani hapo ukaambia haya boda boda wote na nani, hebu njoeni hapa. Nani unaweza hebu niambie matatizo. Kuna namna ambayo mtu anaweza una tatizo gani wewe? Au wewe una nini? Unaanza ku Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ni kitu, mimi kati ya vitu ambavyo ninaviona kwamba nasemaga yani nguvu, hata mamlaka. Unajua uongozi, kwa mfano uongozi unampa mtu anapokuwa kiongozi anakuwa na mamlaka. Alafu ndani ya ile mamlaka kuna nguvu. Sasa unapokuwa na nguvu inahitaji discipline ya hali ya juu, inahitaji uwe na nidhamu ya hali ya juu. Ukiwa na nguvu alafu una nidhamu, ni rahisi sana kuitumia nguvu yako kwa ile nguvu ambayo umeipokea kuweza kuwafanya nini? Kuwaumiza wengine. Kwa hiyo nguvu sio kitu chepesi. Nguvu sio kitu chepesi. Kwa hiyo kuna watu wanahusiana na Mungu wakitafuta nguvu zake, lakini hizo nguvu zake wafanye nini? Wazitumie kwa faida binafsi. Wazitumie kwa faida binafsi. Lakini tunapotaka vya Mungu lazima tuwe makini sana. Kwa nini nia ya kuvitafuta hivyo? Kwa nini tunataka kitu hiki? Nia yangu, nia ni hasa, nia ni mimi au ni yeye? Kwa sababu Mungu chochote atachokitenda lazima iwe ni kwa utukufu wake. Lazima iwe ni kwa utukufu wake. Unajua katika namna ya kawaida mimi wanasemaga tu hivi kwamba ile kwamba tayari wewe una jina ambalo unasema una branding name. Unajua kuna kitu kinaitwa branding name, eh? Jina la kujibrand, jina la kujipatia umaarufu, la kujipatia umashuhuri. Alafu unataka Mungu akutumie wewe ambaye tayari ushajiinua, kwa maana kwamba ushajitengenezea, sema umejitengenezea jina la brandi, alafu unataka Mungu akutumie wewe kwa ajili, kwa sababu mwisho wa siku anasema kwamba huyu jamaa bana, jina lako litasifiwa kwa sababu ile nia hiyo hiyo ambayo ulikuwa nayo kutengeneza, sema brand name. Unajua kuna watu wana AKA, brand name ni hizi AKA au also known as, kwamba unakuwa na jina la kwamba wewe ni mimi ni mtaalamu fulani au mimi ni, tunajifananisha na vitu wakati mwingine. Ukishakuwa na brand name alafu unataka Mungu akutumie, sio rahisi sana. Kwa sababu mwisho wa siku wewe hiyo nia ya Mungu anataka, Mungu anataka, anasema Mungu anatafuta moyo uliopondeka, mnyenyekevu, ulio tayari kushuka, kwamba hata kikifanyika kitu aonekane yeye, sio unaonekana yeye, wewe na yeye. Mungu ashiriki utukufu na mwanadamu. Kwa hiyo tunapohitaji, tunamalizia, tunapohitaji Mungu atende pamoja nasi. Tusitafute vya Mungu, tafute kuwa na mahusiano naye, tafute kuwa na ushirika naye kwanza. Alafu ile tumruhusu sa Mungu afanye vile atakavyo kupitia sisi. Sio sisi tunavyovitaka Mungu atupe kwa sababu tuna mahusiano naye. Mungu asema kanuni za kimungu haziendi hivyo. Sio kwa sababu una mahusiano naye ndio atafanya na wewe kila unachokitaka. Haiendi hivyo. Mungu anaangalia nia. Una mahusiano naye sawa, lakini iko unachokitaka hujakomaa. Iko unachokitaka bado muda wake. Iko unachokitaka ni kwa ajili ya utukufu wako. Unajua kuna wakati hata watendakazi wa Mungu katika zama zile, wazee wetu, kuna vitu walikuwa wakivihitaji havionekani, aidha sio wakati wake, sio wakati wake. Unaweza ukamsihi Bwana, ukamsihi Bwana ukaona kimya. Au inawezekana iko ambacho unakitaka ukikipata wakati huo utaangamia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lazima tunapomwangalia Mungu, tunajenga mahusiano na Mungu, Tunajenga mahusiano na Mungu. Mungu anachokitaka hasa tujenge mahusiano naye personal, kwamba tuwe tayari kwa mapenzi yake mahusiano yetu na yeye yawe ya sisi kupokea vya kwake, yawe ya sisi kupokea vya kwake. Na unajua ndio maana nasema katika kanisa kuna hii mfano mfumo wa kuuza huduma za kiroho tunauza. Ndio zinafanya hata nguvu za Mungu zisidhihirike. Ukishaona huduma ya Mungu, huduma ya kiroho inauzwa, kinacho operate hapo sio nguvu za Mungu. Kwa sababu tunajua nguvu zinazouzwaga ni nguvu za, ukienda kwa wale wanao wapunga pepo, waganga wa kienyeji, unatoa hela ndio wanafanya kitu. Yaani unatoa ndio wanafanya. Ukiona sehemu kunasema nguvu za Mungu, lakini kuna kulipia huduma ya kiroho, hiyo nguvu inaotenda kazi, hata kama kuna namna ambavyo inatenda kazi nguvu, sio nguvu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanajisifu, wanajitukuza. Hiyo inazuia nguvu za Mungu kudhihirika. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikiseme kwa tunapomalizia hapa, nachomalizia hapa ni kwamba katika mahusiano yetu na Mungu lazima tuelewe kwamba ni ya sisi kutamani Mungu afanye vile atakavyo yeye. Na kitaki. Ukienda mbele za Mungu lazima ujireason kwanza. Kwa nini nataka kitu hiki? Kwa nini hivi kitu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili, na hata kama nikipata mimi ili iwe nini? Lazima ujiulize maswali kadhaa kadhaa kwanza tunapoenda mbele za Mungu kuomba. Kwamba hiki kitu Mungu nataka kazi hii idhihirike katika ulimwengu. Alafu fikiria kwamba hivi idhihirike ili iwe nini? Kwa ajili ya utukufu wako. Yaani lazima hiyo kwa ajili ya utukufu wako iwe imemaanisha. Usiwe ushakuwa na target zako kwa sababu na hiki na hiki, kwamba nikifanya hiki itakuwa hivi, alafu mbele yake unaanza kufikiria kwa sababu ya utukufu wako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nilivyo, nimezungumza maneno haya machache. Naamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu amesema na sisi tukae kwenye nia ya kila jambo. Tukae kwenye nia. Ukifanya jambo lolote lazima uchunguze nia. Uchunguze nia. Una mahusiano na mtu fulani, una mahusiano, lazima nia iwe wazi na uijue na uiseme. Uiseme. Kwa sababu ukisema ile jambo inasaidia kile kitu kuwa. Nia. Jua nia ya kila mahusiano. Jua nia ya kila jambo ambalo linafanyika katika mahusiano tulionayo. Kuwa na mipaka itatusaidia. Kama ni bodaboda, ujue hapa nia ya huyu, mahusiano yangu mimi na huyu, usafirishaji. Mambo mengine labda kuna namna fulani nione huyu mtu kuna hekima fulani ambayo anayo ya ziada. Sio mbaya kumshirikisha mwenzi wako kazini mambo pengine ya nyumbani kwako, sio mbaya. Lakini lazima uwe umethibitisha kwamba huyu mtu ana hekima ya kunisaidia katika jambo hili. Sio mbaya kumshirikisha pengine mtu wa kazini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kumshirikisha kitu fulani. Lakini lazima udhihirishe kwamba huyu mtu ana hekima au ana busara. Lakini pia ujue kwamba huyu mtu pia ana kifua pia cha kuweza kunilindia ile nini? Ile hadhi yangu. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu ukakuta habari zako zishatapakaa, mafaili yashatapakaa kazini, bana jamaa aliniambia bana kweli yani yeye na mwenzi wake yani kimewaka. Kipita kazini unasema yule faili lishavuja. Ukipita sana yule bana wameachana. Nini? Ulimtrust mtu alafu mtu akaanika mambo yako. Kwa hiyo mahusiano lazima yawe ni mahusiano yenye kusaidiana. Ukimshirikisha mtu ujue umeprove kwamba huyu ana hekima ya kuweza kunisaidia. Huyu ana busara, huyu ana kifua. Usiwe mwepesi sana kutoka nje mipaka ile. Lakini hasa kikubwa zaidi, tunapowashirikisha vitu vyetu tuangalie wazee. Wazee ni watu gani? Wazee ni wale ambao wametuzidi katika hilo eneo. Kwamba unapokuwa na masuala pengine labda ni ya kikazi, angalia mtu ambaye amekomaa kazini pale, share naye jambo la kazini. Kama ni masuala pia ya kiuchumba, ya kinini, ya kiuchumba, kiurafiki, kuna watu ambao wamekomaa, unaweza ukawatrust kuzungumza.
Zungumza naye. Usizungumze na mtu kila kitu mafaili yako, yaani inaweza ikakuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atusaidie sana, atupe hekima hasa katika ile eneo la mahusiano. Tutaendelea wiki ijayo mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili. Tutaangalia ndani ya mwili wa Kristo. Maana hapa nimezungumza general kwa maana ya katika social, katika jamii, katika kadhalika. Lakini katika mwili wa Kristo pia sisi kama viungo kuna namna ambavyo lazima tushirikiane. Tutamalizia wiki ijayo. Nilitamani hii kitu ningeianza wiki hii lakini imeshindikana. Nimeangalia kwa ugeneral kwa sababu katika namna ambavyo kuna aina ya mahusiano yakiingia katika jamii yanaweza pia yakacontradict jamii, yakalichanganya kanisa, alafu kanisa lisifikie katika lengo. Tunatamani katika kanisa mahusiano yetu ndani ya kanisa na sisi ndani ya kanisa katika jamii ya nini? Ya mwakisi Kristo. Ya mwakisi Kristo. Kuna vitu lazima tuvielewe ili tunapohusiana na watu, ili tuweze kufanya nini? Kuweza kujilinda na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako hili. Tunaendelea kuomba Bwana ukatuhekimishe katika eneo hili tunapohusiana na watu mbalimbali, iwe ni wale watu wa asili, ndugu zetu wa damu, lakini pia wale ndugu katika Kristo. Lakini Bwana tunakushukuru kwa sababu tunajua katika mazingira mbalimbali unatuinulia watu ambao tunahusiana nao, ambao katika hao lengo lile ambalo Bwana umetukusudia litatimia. Tunaomba Bwana ukatupe hekima ya kuhusiana na kila mmoja wetu ambaye unatuinulia. Yule wa kazi ikawe ni katika kazi, yule ambaye Bwana wa masuala ya majirani na kadhalika, urafiki, Mungu tukapate kuwa na mahusiano ya aina hiyo, na kile ambacho Bwana umekikusudia, umekitazamia kikapate kuzaliwa. Ukaweke kibali kwa wale ambao Mungu mahusiano ambayo tumeyaanzisha yatakwenda kuzaa kile ambacho Mungu umekitazamia hapo mwanzo. Ninaomba Bwana, ninaomba Mungu ukatuinulie watu tunapokwenda kusikia somo hili la mahusiano. Bwana, tunatamani Bwana ukapate kutuconnect pia, tukapate kuwa na mahusiano na watu ambao watatuleta katika hatima ambazo Mungu umezikusudia, iwe ni katika eneo la kazi, iwe katika eneo la kijamii, lakini pia iwe katika eneo la kiimani. Tukapate kuwa na watu ambao watatusaidia, kwa sababu Mungu umetuumba katika ulimwengu huu kuwa wengi na kujaza nchi, lakini lengo ni kuweza kusaidia kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa uwezo alionao Bwana, tupate kuwezeshana, tupate kusaidiana. Mungu ninakushukuru kwa sababu utatuinulia watu sahihi, na katika mahusiano ambayo Bwana umeanzisha mwenyewe, lengo lako Bwana linakwenda kutimia. Asante kwa sababu wewe ni muweza, na wewe Mungu utaendelea kutupa kibali, utaendelea kutupa kibali katika jamii, kwa sababu hakika unatupenda. Sifa na utukufu na heshima na kurudishia wewe kwa ajili ya neno lako hili. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Rikamandarabosekete. Basi tumehitimisha kwa neno. Kwa yule ambaye atakuwa amejiandaa nitamkaribisha atoe. Niwasisitize sana kwa ajili ya kwa ile eneo la kuomba.